Barabara ya Kidatu Ifakara yenye urefu wa kilomita 66.9 ilianza mwaka 2017. Mimi nilibahatika nilikuwepo, na leo karibuni miaka 4. Barabara hii ilitakiwa kujengwa kwa miezi kama 33 hivi, lakini kama mnavyoona leo imefikia kama asilimia 33. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu wananchi wa Ifakara, wananchi wa Kidatu na maeneo mengine Malinyi walitegemea barabara hii, na tulitamani mwaka jana barabara hii iishe, lakini mwaka huu unamalizika barabara hii haijaisha. Na tatizo kubwa liko hapa, naseme kwa mkandarasi. Kwa sababu gani kwa mkandarasi? Kwa sababu pesa ipo, pesa ipo, haina tatizo, lakini spidi ya mkandarasi ya kufanya kazi si ya kuridhisha. Sasa tumetoka tulikotoka kwenye daraja kule, tumekuja hapa, nyinyi wenyewe mmeona bado hali hairidhishi kabisa. Kwanza wizara ilifanya maamuzi ya kumuondoa project manager, manager wa mradi huu, na maamuzi yale yanabaki pale pale. Na leo pale nimemweleza, wewe ulishaondolewa, hutakiwi kuja tena site. Mimi leo nikiondolewa kazini, sitakiwi kesho kurudi ofisini. Unakabidhi alafu unaondoka. Huwezi kwamba umeondolewa kwenye site alafu unazungumza unazungumka zungumka kwenye site. Sio sahihi. Yeyote mwenye maadili mazuri akiondolewa kwenye site anaondoka kwenye site. Sasa nimemwelekeza na nawaelekeza manager yule hatakiwi kufika kwenye site, na akiendelea kutembea kwenye site lazima uchukue taratibu za kisheria, otherwise ataweza kuvuruga hapa. Ye hatakiwi, na tumemeshamwona hafai. Na wakati tumesaini mkataba huu hatukusaini na yeye, tulisaini na kampuni na tukasema tunahitaji project manager. Project manager anaweza kuwa Peter, anaweza kuwa nani, anaweza kuwa anybody. Kama project manager hafanyi kazi yake ipasavyo, huyu hatufai. Hilo la kwanza. La pili, inataka TANROADS manager mweke vitu vyenu vizuri, mwanze kumweka warning letter, kwa sababu siku ya siku kama hatofanya kazi tuta terminate, na hatuwezi ku terminate kama hatuna document on file. We need to keep our record properly. Mpeni warning letter ya kwanza, ya pili. Ikifika wakati kama hapa form, tunamwambia bye bye. Hatuwezi kuendelea kubembeleza mkandarasi. Pesa zipo, wananchi wanapata shida, mheshimiwa mbunge anapata shida, na amina akipita kila pahala tunamuuliza kuhusu barabara. Sio sahihi hata kidogo. TANROADS endeleeni kumsimamia, kama hakuperform tunafukuza, tunaleta mkandarasi mwingine. This is very clear, wala haina mjadala kwenye hili. Lazima tuwe na utaratibu, kama kandarasi haperform tunaachana naye, tunaenda mbele. Lakini tukiendelea kumbembeleza kwa miaka 4, itakuja miaka 8, hii haiwezekani. Kandarasi sijui nani wewe ni kandarasi, si ndio bwana? Project manager sitaki kumuona site. Yule alishafukuzwa. Huyu ndio project manager.
No, it's not.
You are project manager.
Is the other one acting. Is the acting.
Acting.
That is contractually he's recognized as the acting project manager.
Acting. Acting. He is acting. As acting sasa hivi ndio in charge. Yule hayupo tena. Umenielewa? Kwa vile naye afanye maamuzi kama project manager. Naye kama hakuperform tunaondoa. Na tutaanza kuleta warning letter sasa. Every step. Kama hamkuperform tutatafuta kampuni nyingine. Hatuwezi kuendelea kubembeleza tu. Wananchi hawa wa Ifakara, wananchi wa Malinyi na maeneo mengine wamesubiri barabara hii kwa muda mrefu, na serikali imewekeza karibuni shilingi bilioni 100 kwenye barabara hii. Umenielewa kaka? Consultant ambao ni TECO wafanye kazi yao, wasimamie vizuri, tupate value for money kwenye barabara hii. Mambo ya kubabaisha kama unajenga barabara baada ya muda halafu sijui inakatika katika, hapana. Nilipita jana nikamwambia wenzako kule Dodoma kwamba sasa tunakuja na utaratibu wa gari la kuscan, road scanning system, ambayo tutascan barabara, kama kuna hizo crack huko tunakwambia unabomoa. Sio tu mtu anasema sema, tunakwenda na vipimo vya kisasa sasa. Kwa hiyo naomba tunawapa fursa, fanyeni kazi. Tunawapa fursa mufanye kazi, sio mwanze kupiga piga maneno muhangaike huku mwende Wizara ya Fedha. Mwenye mandate ya kusimamia barabara nchi ni Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Rais ametupa instrument. Umeelewa? Sasa tunasimamia wajibu wetu. Kwa vile nyinyi fanyeni wajibu wenu, tukifanya wajibu wetu na nyinyi mfanye wajibu wenu, barabara hii itaisha. Lakini mkipiga piga maneno, watoto watatuona sisi sio makini.
Kwa majina naitwa Saidi Abdalla Ali, mkazi wa Morogoro Kilombero hapa Kisawasawa. Barabara yetu imekuwa changamoto kubwa sana. Na barabara wakati mvua zinapokuwa zinanyesha tunakuwa na shida, magari yananasa, shida, changamoto zinakuwa kubwa sana. Na kuto kukamilika kwa hii barabara ni utendaji wa kazi wa hii barabara umekuwa hafifu kidogo. Na hii imetokea changamoto kubwa sana kwa sisi.